Ndugu zangu, lengo la kufanya maadhimisho haya kwa mwaka huu ni kutoa elimu ya lishe kwa jamii yetu yote hii, lakini pamoja na kuzingatia mapendekezo ya mwongozo wa kitaifa wa chakula na ulaji, ambapo lazima tuzingatie ulishaji wa watoto katika jamii yetu. Kwa maana tunapoadhimisha maadhimisho haya ni muhimu tuzingatie namna tunavyowalisha watoto zetu. Lakini malengo haya yapo mengi kidogo, na naomba mnisikilize kwa sababu haya malengo yetu ni kuhakikisha tunaelimisha na kuhamasisha jamii kufuata mapendekezo ya mwongozo wa kitaifa wa chakula na ulaji ili kuboresha afya zetu wananchi. Lakini namba mbili ni kuhamasisha jamii kuhusu matumizi ya vyakula vilivyoongezwa virutubisho ili kukidhi mahitaji katika miili yetu na hasa hawa watoto wetu ambao wako katika ukuaji, na hasa ili kundi la watoto chini ya miaka 5. Lakini lengo lingine ni kupambana dhidi ya uelewa duni na kuwa na hizi zana potofu na mitazamo hasi iliyopo katika jamii kuhusu masuala ya lishe kwa kutoa taarifa sahihi za kiutaalamu. Na bahati nzuri leo hii tumepata taarifa sahihi za kiutaalamu kuhusu lishe, kwa sababu iko mitazamo hasi kwenye jamii zetu. Na dhumuni la maadhimisho haya ni kukaa nanyi wananchi, yani sisi wataalamu, na kuwaeleza na kuwafafanulia namna gani tunaweza tukaboresha lishe kwa watoto wetu na kwetu wenyewe. Lakini jambo lingine ni kuelimishana, hasa kuelimisha jamii kuhusu umuhimu wa kufanya mazoezi na kushughulisha miili yetu dhidi ya utapiamlo wa lishe iliyozidi, na hivyo kuepuka magonjwa ambayo yasiyoambukizwa kama vile kisukari na hayo magonjwa mengine kama shinikizo la damu. Lakini jambo la sita ni kuunganisha jamii na wadau mbalimbali ili katika kutekeleza hizi jitihada za serikali kuu, lakini na kuangalia kuwafikia wananchi maeneo mbalimbali na kutoa elimu, kwa sababu serikali inao wadau wengi, inao wale ambao tunashirikiana nao, ambao tunakuja kutatua changamoto ya lishe iliyo duni au ile lishe iliyozidi. Ndugu zangu, halmashauri yetu ya wilaya ya Masasi yako mambo ambayo imefanikiwa kuyafanya kwenye jamii yetu na kupitia maeneo mbalimbali ikiwepo shule, lakini pamoja na mikusanyiko mingine. Halmashauri yetu ya wilaya imefanikiwa kununua vibao vya kupimia urefu katika vituo vyetu 51, ya kwamba hawa watoto zetu wanapokwenda kwenye vituo vya huduma tunapaswa kuwapima urefu wao na tukaangalia na umri wao, tukaangalia uzito wao ili kuona kama makuzi yao yako sawasawa na yako sambamba na lishe iliyo bora, ili panapotokea kasoro basi tuweze kuwasaidia kuwapa matibabu lishe, lakini pia kuwapa elimu ili kuweza kwenda kuandaa chakula ambacho ni salama na bora kwa lishe ya mtoto. Lakini halmashauri yetu pia imefanikiwa kufanya uhamasishaji wa uwepo wa chakula shuleni, maana shule zetu watoto wanakaa muda mwingi, wanatumia muda mrefu kuwa shuleni. Na nachukua nafasi hii kuwakumbusha wananchi, uwepo wa chakula shuleni ni jambo la muhimu, kwa sababu watoto hawa wanakaa muda mrefu shuleni na wanahitaji kula chakula shuleni. Bahati nzuri shule zetu kwa 100% zinatoa chakula mashuleni, na hivyo tutoe hamasa kwa wazazi kushiriki na yani kushirikiana na walimu katika kutekeleza hili. Halmashauri pia imefanikiwa kutoa elimu juu ya magonjwa yasiyoambukiza. Tumetumia redio, tumetumia television, tumetumia sauti ambazo watu wetu vijijini wamekuwa wakipiga mbiu ili wananchi wapate kuelewa. Lakini tumekuwa tukitumia wahudumu wa afya ngazi ya jamii kutoa elimu kwenye jamii zetu. Na wasisitiza na ninawakumbusha ndugu wananchi, ni vizuri sana kuwasikiliza watu hawa na kuyachukua yale ambayo wanatufundisha ili tuweze kuboresha afya za watoto wetu. Lakini kwa wakati huu lishe haihusu watoto tu, maana yake hata sisi wenyewe lishe yetu lazima tuzingatie. Pia halmashauri imefanikiwa kutoa elimu juu ya ulaji wa vyakula ili kuongeza wingi wa damu, madini joto kwa watoto wajawazito Na jamii kwa ujumla. Haya ni mambo ya msingi ambayo tunawakumbusha, kwa sababu katika huduma zetu za afya tunayo maeneo muhimu hasa kwa wajawazito, kwa sababu wajawazito hawa wanapokuja kupata huduma za kujifungua wanapaswa kuwa na damu ya kutosha kwenye miili yao. Sasa zile damu huwa tunawaongezea, lakini inapotokea tumeongeza damu ni pale ambapo kunakuwa na ulazima, kwa sababu mama anayezingatia lishe iliyo bora ni lazima atakuwa na kiwango kizuri cha damu. Hata kunapotokea changamoto itampa urahisi wa kukabiliana na zile changamoto. Ndiyo maana tunawasisitiza pia wanaume, kila ulipo mwanaume, mwanaume yeyote, mshike mkono mke wako, nenda naye kwenye kituo cha huduma ili tukapate ushauri kwa pamoja, tuelimishane pamoja namna ya kula ili kuimarisha mtoto aliye tumboni.